Sons and daughters of our Father Major Prophet Bushiri. Fungua Biblia yako asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya Kristo iko pamoja nasi asubuhi ya leo. Mtu mmoja aseme I receive. Leo tumekuja kudili na roho moja inaitwa roho ya Labani. Naomba uniwekee kitabu cha Mwanzo sura ya 29 kuanzia mstari wa 11. Turudi kuanzia mstari wa kwanza ili mtu mmoja aelewe vizuri. Basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka uende Padani Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Nyosha mkono wako kulia juu, sema ee Mungu baba yangu Major One, kila roho ya Labani ndani ya maisha yangu, somebody shout fire! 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 Sasa tunakwenda kuinvoke maombi leo. Ndio maana nimeanza kuelekeza maombi, tunakuja kuinvoke maombi leo. Maandiko yanasema Isaka alikuwa ana watoto wawili, Esau na Yakobo. Maandiko yanasema baada ya kumbariki na kama mzazi akaanza kutoa maelekezo jinsi gani mtoto wake waoe. Lakini wakati anaongea na Yakobo, maandiko yanasema Esau alikuwa anasikia. Alisikia baba yake amemwambia kitu gani Yakobo, nini aende akafanye. Kwa maandiko yanasema yeye naye akaona bora akajitwalie mabinti kwa kina Ishmael kwa sababu ni ndugu wa baba yake. Ila baba yake akumwambia hivyo, yeye aliona kwa mtizamo wake. Tuachane na hiyo story. Now baba Isaka anamwelekeza mtoto wake aende mpaka Padani Aramu, akamwambia nenda kule. Hakumwambia ukajitwalie wake, alisema kajitwalie mke. Maana yake huyu. Baada ya kumtuma aende, maandiko yanasema alipofika sehemu ambapo kuna kisima, baada ya kufika pale Padani Aramu, amefika pale akawakuta watu wananyesha mifugo maji. Maandiko yanasema akawahoji, akamwambia nyinyi ni watu wa mji huu? Akasema sisi ni watu wa mji huu. Mnamjua Labani? Wakasema tunamjua. Before they finish, maandiko yanasema akatokea mtoto wa mzee Labani anaitwa nani? Rachel. Akasema na binti yake ndio yule pale. Maandiko yanasema aliposogea yule dada pale, maandiko yanasema Yakobo akachanganyikiwa, akawa hajielewi. Maandiko yanasema haraka haraka kile kisima saa zote kilikuwa kimefunikwa jiwe pale, lakini maandiko anasema alipomuona yule dada akaanza kujitambulisha. Hey, unajua mwanaume akimpenda binti maneno ni mengi, unauliza vitu ambavyo havitakiwi hata kuuliza. Tuachane na hayo mambo. Now the Bible says akatoa ile jiwe akakisha ile mifugo amenywesha vizuri and all that. Maandiko yanasema akampiga busu. Yakobo alimchumu huyu dada, alimkisi huyu dada. Halafu maandiko yanasema alivyomchumu huyu dada, Biblia ya Kiswahili inasema akalia. Najiuliza lilikuwa ni busu la aina gani? Twende 29 pale 11. Asoma mwenyewe. 1 2 3 go. Amefika sehemu, yani amemuona dada, yani kumchumu tu hivi akaanza sijui alilia labda sijui. Tena kwa sauti. Na kwa nini nimeanzia huku? Maandiko yanasema akamchukua, ndio akaenda sasa nyumbani kwa mzee Labani. Na tafsiri ya neno Labani kama ambavyo tumefundishwa na baba yetu Major Prophet Bushiri, kwa wale ambao tunamfuatilia baba vizuri, mafundisho yake Prophetic Channel, Zoom, wherever. Baba akasema tafsiri ya neno Labani maana yake ni white, cheupe. Are we together? So maandiko yanasema baada ya kufika pale Yakobo akaanza kufanya kazi. Mzee Labani akamwambia utanitumikia bure? Akasema hapana, wacha mimi nitumike hapa, lakini mimi naomba unipe mshahara wangu. Akamuuliza mshahara gani? Akasema mimi naomba nikutumikie for 7 years, halafu nikishakutumikia kwa miaka 7 ninaomba unipatie huyu mtoto Rachel nimuoe. Yakobo alijua kwa sababu wakati huu ametoka kubarikiwa na baba yake kwamba utabarikiwa bado mambo mengi ashamtamkia along the way, sitaki kurudi huko nyuma. Amefika pale ana baraka za mzee. Kwa hiyo Yakobo alitamka namba ya kinabii, akatamka namba 7. Akasema nitakutumikia kwa muda wa miaka 7, kwa sababu namba 7 kinabii ni namba ya pumziko, ni namba ya perfection. Kwa akajua after 7 years nitakuwa niko perfect kuoa, nitakuwa niko perfect kuishi na dada. What happened is, Ametumika miaka 7, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Na maandiko yanasema Yakobo alivyoanza kumtumikia Labani, Labani akaanza kustawi, akaanza kufanikiwa, akaanza kuinuka. Ilipofika miaka 7, wakati sasa wa ndoa, maandiko yanasema akampelekea mke jioni. Nilikuwa nasoma version moja hapo, anasema it was during the night where he took Leah and he put inside the room. Aisha kaba. Kwa Yakobo anaingia chumbani akijua yuko na mke wake Rachel. Hakujua mpaka asubuhi ndio anastuka, anagundua kwamba huyu niliye naye sio yule niliyemtumikia, sio huyu niliyemtumikia. Ndiko maandiko yanasema akaenda akamuuliza Labani, akamwambia sikukutumikia kwa ajili ya Raheli, mbona umenipa huyu? And then the Holy Spirit akanifundisha namba moja, roho ya Labani ni roho ambayo huwa inatumika kuwatumikisha watu. You didn't hear about that. Kuna watu ambao wanafaidika kupitia nyinyi. Kuna mtu anafanya shughuli zake ila anatumia nyota ya mtu fulani. Siku zote ametumika pale, hakumwambia chochote. Ametumika, wamekubaliana, ametumika, wamekubaliana. Imefika wakati wa kumpa haki yake, akambadilishia. Hii maana yake nini? Kuna watu ambao wanatumia nyota za watu kujifaidisha. Wengine wanafanya biashara kwa kutumia nyota yako. Wengine wanafanya kazi kwa kutumia nyota yako. Wao wanajua wanachokipata, wao wanajua wanachokifaidika, wamekuweka hapo. Leo ambapo nimekuambia tunadili na roho ya Labani, naomba unisikilize vizuri asubuhi ya leo. Leo tunapodili na roho ya Labani, kuna watu ambao mmekaa sehemu mnatumikishwa. Kuna watu ambao mnatumikishwa. Kuna watu ambao hamwezi kuinuka. Kuna watu ambao mmewekwa kama kwenye kifungo. Moja ya spirit ya Labani ni kuwatumikisha watu. Na anapozungumzia roho ya Labani, Mungu na shetani what they fight. Mungu anataka aingize roho yake kwako na shetani naye anataka kuingiza roho yake kwake. So it's a battlefield. Kwa hiyo wanatafuta mwili gani wa kuingia na kuoperate. The Bible says Yakobo akamwambia mzee Labani, what has happened? 7 years. Mimi nilijiwekea miaka 7 ili nimuoe huyu dada. What is happening leo unanipa mtu mwingine? Hii maana yake ni roho ambayo umenitumikisha. Miaka 7 sio michache. That's a lot of time. That's so long. Maandiko yanasema akapewa mtu mwingine ambaye yeye hakumkusudia. Na asubuhi ya leo nimekuja ikiwa ni sehemu ya kwanza.
Ikiwa kuna mtu anatumia nyota yako, ikiwa kuna mtu anatumia nyota yako, iwe ni kibiashara, iwe ni biashara, ikiwa kuna mtu anatumia nyota yako, yeyote anayetumia nyota yako kujifaidisha, kufanikiwa, amekuweka chini. Say my father, my father. Yeyote anayetumia nyota yangu, mtu mmoja aseme fire, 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 fire in Jesus name.
Keti. Mimi hapa leo nikipata hata watu watatu wakapokea, it is fine with me.
Watatu tu. Sijui wako upande huu, labda yuko pale, labda yuko pale, labda yuko pale, labda yuko nje kule. But I know one thing leo, kila aliyekutumikisha, kila aliyekutumikisha, kila aliyekubebesha mizigo, asubuhi ya leo somebody shout fire.
Maisha ni uwanja wa vita, na Mkristo halisi yuko vitani muda wote. Na ndio maana wakati Yesu anakufa anakwenda mbinguni, vazi lake alikubaki kwa wanafunzi, vazi lake lilibaki kwa askari. Aliwaachia vazi, vazi la Kristo lilibaki kwenye mikono ya askari. Hii kumaanisha nini? I Jesus, I'm going to my Father. Ila ambaye anataka kunifuata alishike hili vazi. Anapaswa kuwa na sifa za askari. Anapaswa kuwa na sifa za askari. Wakati Elia anataka kupaa, Elisha akamwambia, I pray for the double of your double anointing. Akamwambia ukiniona na paa utajua utapokea. Maandiko yanasema wakati anapaa akamwachia vazi Elisha. Wakati Yesu anaondoka anakufa, vazi lake lilibaki kwa askari. Askari anawakilisha nini? Askari ni mtu ambaye yuko attention muda wote. Askari wana lugha yao, na ndio maana askari wa Kristo they speak in tongues. Miko sukupaya ina malakite kedebia meleke sopaita ishukupa. Ni lugha ambayo mtu mwingine hawezi kuelewa.
Na ndio maana askari wanaweza kuwa hapa wakawa wana communicate. Wewe ambaye si askari usielewe, kumbe wanataka kukukamata. Vazi lake halikubaki kwa mtu yoyote, lilibaki kwa askari.
Leo wewe kama mtoto wa Prophet Bushiri, wewe kama Mkristo, na kutamkia vazi la Kristo, leo tutapigana, leo tutapambana, leo tutapigana, leo tutapambana. Kila roho ya Labani inayokutumikisha, inayokutumikisha, somebody shout fire.
Cut. Kuna mtu anamwingizia hasira hapa ya kiroho. Nataka uwe na hasira ya Roho Mtakatifu leo.
Tutampiga kwa staili yoyote, kwa kutumia mabomu, kwa kutumia bunduki, kwa staili yoyote. Leo Labani
aliyechukua nyota yako amekuweka chini, huwezi kuinuka. 7 good years, halafu unakuja kuniuzia mbuzi kwenye gunia. 7 good years, halafu unakuja kupata mshahara nisiyostahili. Miaka 7 ulioipoteza kwenye elimu, halafu unakuja kuishia sehemu unaambia tutakusaidia tu, tutakulipa 200,000 kwa mwezi. No, nataka mnielewe kwanza hapa. Mimi sitaki tuombe bila kunielewa, nataka nikutie hasira ya kiroho hapa. 7 good years, Pastor Victor, halafu anakuja kupewa kitu ambacho sio chake. Hii maana yake nini? Labani alitumia nyota ya Yakobo kumtumikisha Yakobo. Na unajua Labani, because of time, Labani alikuwa anategemea miungu yake. Na ndio maana baadaye tukimalizia mwishoni, ndio maana baadaye wakati Yakobo ametoka na wake zake, maandiko yanasema mzee Labani akaanza kufuatilia miungu yake. Naambia mmoja wa watoto wake alikuwa ameikalia. Kwa hiyo akakagua, mmoja akawa amekaa naye. Kwa hiyo alikalia hapa hii miungu kwa sababu ndio ilikuwa kinategemea chako. Kwa hiyo ile miungu ilipoondoka, Labani akawa mtupu. Kuna watu wanatumia nyota zenu. What is happening? Ishara ya kwanza ya roho ya Labani inayokutumika kutumia nyota yako, unafanya kazi kwa bidii, lakini unachokipata sicho unachostahili. Aisha kata. Ngoja nihame upande labda.
Unafanya kazi kubwa, lakini unachokipata ni tofauti, ni pungufu, ni tofauti na kile ulichopanda.
Yaani unajua utapokea hichi, unaletewa hichi. Wengine mpaka mmekopa, mmeenda mabenki, mmeenda kwenye SACCOS, mmeenda kwenye vikundi kukopa. Ukijua hii hela ukiingiza kwenye hii kazi, kwenye hii biashara, kwenye hili jambo litazaa. Kwa ukawa na uhakika. Wengine mpaka mkafikia stage ya kuweka mpaka hati za nyumba. Wengine mpaka mkafikia stage mkaweka dhamana mali zenu, mkijua hii hela ikija italipa. But in the end of the day, kile kitu badala ya kupokea kile imekuwa ni tofauti. Wengi hapa mmepita kwenye hizo hali. You work so hard, what you receive ni tofauti na kile ulichokifanyia kazi. So hard mpaka wengine wamefika stage ya kukata tamaa. Kwa Labani alimtumia Yakobo, katumia nyota yake. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, baada ya Yesu kuzaliwa, maandiko yanasema Herode akatuma mamajusi waende wakapeleleza habari za mtoto aliyezaliwa ili aende akamsujudia. Lakini nia yake sio kwenda kusujudia, nia yake ilikuwa ni kwenda kutaka kumuua mtoto, kwa sababu aligundua nyota ya Kristo aligundua nyota ya Kristo inakwenda kung'aa. Nyota ya Kristo inakwenda kubadilisha maisha yao tu. Nyota ya Kristo inaenda kuwa mtawala. Akasema, akawa ameplan kwenda kumuua. Kwa Labani is a spirit ambayo inakandamiza watu. Nataka nikutie hasira asubuhi ya leo. Kuna watu mnafanya biashara maeneo fulani fulani. Kuna mtu fulani anategemea miungu yake. Mnauza biashara pamoja hapa. Inaweza kuwa ni simu ama nguo ama bidhaa fulani. Unashangaa yeye kila siku anauza, ila wewe kila siku hauzi. Una struggle, umekuwa na maswali hayana majibu. Leo
kizozo valakata. Leo ikiwa Labani yuko kwenye biashara yako, ikiwa Labani yuko kwenye biashara yako, say my father, my father, wewe Labani kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, catch fire.
Number 2, wengine nyota zenu zimechukuliwa. Yaani unaishi kama box. Unaishi kama box. Nyota yako kuna mtu anaitumia. The spirit of Laban. Kuna sehemu inatumika. Kuna sehemu inawaingizia hela. Kuna sehemu inawafanyikishia mambo yao. Kuna sehemu watu wanaitumia ili kupandishwa vyeo. Kuna sehemu watu wanaitumia kwa ajili ya mambo yao kusafiri. Ila wewe umeishi kama box. It's a spirit. So tunaposoma maandiko lazima upate muda wa kumeditate na utafakari na uelewe hii kitu ina maana gani. Ungesema tu akaenda kwa Labani. What is Labani? Who is Labani? So number 1 nilichojifunza, ametumia nyota Ya Yakobo kujinufaisha. Leo hatutaomba kwamba yoyote uliyechukua nyota yangu nirejeshee. Kuna wakati wa kuomba taratibu, kuna wakati wa kuomba rehema, kuna wakati wa kumshukuru Mungu, kuna wakati wa kuombea maadui zetu. E Mungu Baba, unisamehe kama mimi ninavyowasamehe wadeni wangu. Lakini kuna wakati sio wakati wa kumwombea mtu design hiyo. Kuna wakati wa kuchukua kwa nguvu. Kuna wakati wa kuchukua kwa nguvu. Kuchukua kwa nguvu. Kuchukua kwa nguvu. Kuteka. Maana yake unataka hautaki. Unataka. Hakuna cha kuniahidi kesho. Hakuna cha kuniambia wiki ijayo. Ndio maana Yesu kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 kuanzia ile mstari wa 7 na kuendelea anasema yeye alishuka chini kisha akateka mateka. Alakata. Kuteka maana yake unateka ni kitu kinanyang'anywa kwako. Kwa, yani it is out of your power. Kinachukuliwa, kinapelekwa sehemu nyingine, kinachukuliwa, kinanyang'anywa. Nao leo hatutaomba taratibu, tutachukua,
tutateka, tutachukua, tutateka by fire by force.
Nani ameshika vitu vyako vimekaa hapo na anajua. Namba 2, na vitu kama viwili vitatu vya kumaliza hapo. Namba 2, sema ehe. Roho ya Labani inawakilisha nini? Roho ya Labani inachochea ndoa za mitaala. Roho ya Labani inachochea ndoa za nini? Za mitaala. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Alitumika kumpata Lea? Alitumika kumpata nani? Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu. Nipe mke wangu. Na mke anawakilisha nini? Mke anawakilisha msaidizi. Mke anawakilisha kanisa. Nipe mke wangu, nimeshatumika, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, sio asubuhi, ikawa wakati wa jioni. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Sikutumika kwa ajili ya Lea, nilitumika kwa ajili ya nani? Ya Rachel. But after 7 years ninapewa Lea baada ya nani? Raheli. Now, swali langu, let us discuss pamoja hapa. Swali langu, Yakobo alimpenda Lea? Yakobo alikutana na Lea kisimani? Alimchumwa akalia kisimani? Alimuona nani? Na alitumika miaka 7 kwa ajili ya nani? Lakini the thing ilichotokea hapa, Laban akatwist. Maandiko yanasema alipolala asubuhi ndio anamkuta huyu mwingine. Tuendelee hapo dada yangu. Ikawa wakati jina akamtoa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Aha, mstari unaofuata. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Yaani kumbe hii mikakati alishaipanga mapema kwamba huyu apewi Rachel, anapewa na msaidizi kabisa, akashamwandaa, utaenda wewe. Maana yake ilikuwa ni secret agenda inaendelea kwenye familia. Tuendelee hapo. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, ni nini hii ulionitenda? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu, kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Havitendeki hivi. Ulikuwa wapi 7 years ukuniambia? Ulikuwa wapi? Usitoe kwanza ile andiko langu. Ulikuwa wapi 7 years? You did not tell me about this? Ili nikajua kama naendelea ama. Hii ni kitu wengine mko kwenye mahusiano na watu, umekuwa naye kwa muda mrefu, wengine mmewasomesha sekondari, umemsomesha chuo, umemsomesha, halafu mwanzoni umeshamaliza kulipa kila kitu, anakuambia sio kama uko sehemu nzuri tuongee vizuri, nina jambo nataka tuongee. Ni kweli ninakushukuru sana, nakushukuru sana Alex, umenisomesha, yani bila wewe nisingefika hapa. Yani Mungu akubariki sana na nakuombea sana. Lakini ujue Alex, maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Hata Yesu mwenyewe alikuja kuwafungua masikini kwanza. Kwa hata wewe Yesu alikutuma kuja kunifungua mimi kwenye umasikini wangu, ukanisomesha.
Lakini ndani ya moyo wangu sisikii. Yani najaribu kukupenda lakini haviji. Yani najaribu. Alex, sijui kama Alex, nataka unielewe vizuri leo. Nataka unielewe vizuri leo. Jibu kama Alex uliyevurugwa. Wanakuaga na maneno ya kizungu. Tell me you'll be okay. Okay ipi? Na anavyoongea Alex, tusigombane. Umekuwa na mimi, umenisaidia kwenye mabonde, kwenye milima. Tuongee. Na mimi Alex sitaki uumie. Kama ambavyo kuruhusu mimi niumie, naomba kabisa sitaki uumie. Mimi sitaki tuachane kwa ubaya. Nataka ubaki kama kaka yangu, ubaki kama rafiki. Mtu mmoja aseme shindwa. Mtu mmoja aseme shindwa. After nimeinvest my time, after nimeinvest my money, after nimeinvest mpaka sacrifice. Huyo mwanaume pengine wakati anakusomesha, huwezi jua kuna wakati alikopa. Kuna wakati alikopa kukwambia. Kwa sababu sometimes wanaume tunapitia mambo hatuwezi kuambia wenzetu. Hatusemi, tunapambana na hali zetu. Halafu baada ya kumaliza ndio unakuja kuniambia tell me you'll be okay. Okay ipi? Okay ipi? After 7 years nipe Raheli yangu. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Nitakurudishia hizo gharama ulizotumika zipi? Mbona ukuniuliza hayo maswali wakati hauna ada? Mbona ukuniletea hizo story wakati uko ada? Na kuna wengine huwa wanabadilika wakifika vyuo wakaanza Vingereza vyao vya uongo na kweli. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu yeyote ambaye ukiongea naye, unaongea naye kidogo dakika mbili neno la Kiingereza. Huyo mtu ukisema uongee naye Kiingereza moja kwa moja hawezi. Haujuagi hicho kitu? Mtu anafanya Kiingereza kingi, oh my God, all right, oh, tuta and I'll call you, I'll check you on you. Mbadilishie lugha tuongee. Maneno mengi. Kizungu kingi. Unaniletea kizungu mbele ya hela yangu. Unaniletea kizungu after all that time. Unaniletea kizungu. Wakati nakupa hukuniambia kwa Kiingereza. Ulikuwa unasema asante. Unataka kuniacha, unaanza kuongea na mimi kwa kizungu. Let us just be friends. Let us just be friends. Unaongea na mimi huko unanitingishia wigi nililokununulia mimi.
Kitayaba. Aliyenibadilishia hatima yangu, aliyenibadilishia biashara yangu, aliyenibadilishia hatima yangu. Somebody shout fire. Kitapayakata. Ina masuke keti yakuta. Kuna mtu anaongelea hapa
na kutia hasira. It's a spirit. Ina operate kwa watu. Naomba mketi watumishi wa Mungu. Mimi sitaki tu uwe excited kwenye hii ibada. Nataka hivi ninavyohubiri wewe mwenyewe ujitafakari. Pastor Boneka anapoongea hapa, hii injili inanihusu mimi sehemu gani? Ndio tunakwenda kudina hiyo roho. Wengi hapa mnalia, vitu vyenu vimebadilishwa. Mmebadilishiwa wapenzi, mmebadilishiwa kazi. Kuna mtu ambaye ofisi unaofanya kazi, yani wewe unastahili kupokea mshahara mara mbili kuliko yeye, ila yeye ndo anapokea mshahara mara mbili, wewe uko chini yake. Kwa hapa nazungumza hapa, mwingine akili yake yote imeenda kwenye mambo ya mahusiano. No, usiende huko. Kaa hapo ujitafakari. Hiki kitu anachoongea huyu mchungaji, kile mimi nahusika na wapi hapa? Nahusika na wapi hapa? Kambadilishia. Amefanya kazi kwa ajili ya Raheli, anakuja kupewa nani? Lea. Halafu maandiko yanaelezea kwamba Lecho alikuwa ni mzuri wa sura na mwenye umbo zuri, lakini Lea alikuwa na macho ya kufifia. Lakini nilipotafakari, kuna version moja nilisoma, sitaki kuielezea hapa. Maandiko yanasema inaonekana kama Lea alikuwa na makengeza. Kwa hiyo yani Yakobo hakuwahi kuwaza kwa naye. Kwa alifikiri amelala na Lecho. Asubuhi anaamka, anakuta mtu anaangalia huku lakini anamuona huku. Akasema, hey, chini kemwe.
Nini? Umenitenda nini? Akasema hapa kwetu havitendeki hivyo. The spirit of Laban inabadilisha destiny za watu.
But I come as a son of nature one. Aliyebadilisha hatima yako, badala ya kukupa rangi nyeupe akakupa rangi nyeusi. Sema narejesha kwa jina la Yesu. Sema narejesha kwa jina la Yesu.
Na anasema Pastor Boneka unaongea na mimi asubuhi ya leo. Namba 2 nimekueleza ina sponsor ndoa za mitaala. Yakobo alikuwa na mpango na Lea, lakini akalazimika kutumika miaka 7 mingine ili ampate mtu anayempenda. Leo kuna watu ambao mmelazimika, mlitumika. Halo? Halo? Umejikuta umeoa, umekuwa umezaa na mwanamke zaidi ya mmoja. Ni kwa sababu gani? Yule ambaye ulijikuta umekuwa naye mwanzo hakuwa ndani ya moyo wake, hakuwa ndani ya moyo wako. So unajikuta you are forced kuwa na mtu mwingine. It's a spirit of Laban. Na hii spirit of Laban, sema ehe. Kumbuka huyu Laban ni mjomba wa Yakobo. Tafsiri yake nini? Maana yake hii ilikuwa ni roho kwenye familia upande wa mama yake. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. You are slow to are you understanding me? Hii maana yake ilikuwa ni roho ya upande wa nani? Ya upande wa mama. Kumbuka ameenda nyumbani ujombani. Kwa hiyo hii spirit ya polygamy ilikuwa inachochea kutoka ujombani, upande wa mama. Some of you, spirit ya Laban ina operate kwenye maisha yenu. Kila ukijaribu kutulia sehemu moja hauwezi. Hauwezi. Umezaa na huyu, umezaa na huyu, uko na huyu, uko na huyu. Hauwezi. Nini? Ni ile spirit ambayo ina operate ndani yako, inakupush wewe kwenda kufanya maamuzi ambayo hukutaka kuyafanya. Kwa hiyo Yakobo akalazimika kuendelea kufanya kazi ili ampate nani? Lea, nani? Raheli, ambaye alikuwa amempangia mwanzo, lakini akapewa mtu ambaye sio wa kwake. Kwa hiyo ikampush. Na wengine kwa bahati mbaya, kuna wengine mmeishi na watu ambao inside your heart haukumpenda huyo mtu. Yaani uliona naye bora mradi, lakini ndani yako hayumo. Na hiyo ndio imepelekea wengine mpaka ndoa zao kwenye migogoro ya ajabu. Kwa sababu kila ukimwangalia yule mwanamke unaona kwamba huyu sio wa kwangu mimi. Kila ukimwangalia huyu mwanaume unaona huyu sio wa kwangu mimi. Kwa akabadilisha. Kwa hapa tunaposoma maandiko lazima uelewe kwamba ilichochea hii roho ilichochea kutoka upande wa mama yake. Are you hearing me? Ilichochea kutoka upande wa mama yake. Kwa kuna watu ambao mna spirit ambazo zinatoka upande wa mama na kuna wengine ambao mna spirit ambazo zinatoka upande wa nani? Wa baba. As long as leo tunadili na roho ya Labani.
Oh yes.
Haijalishi imekushika kwa muda gani.
Oh yes.
Na naona mikono ya watu wawili. Haijalishi ni kwa muda gani. Leo unaenda kukamata moto. Mtu mmoja aseme I receive.
Kwa inachochea ndoa za nini? Za mitaala. Leo tutastopisha hiyo roho. Leo tutastopisha hiyo roho. Leo tutastopisha hiyo roho. Anayetakiwa kukuoa aje akiwa amejiandaa, aje akiwa aje akiwa aje akiwa aje akiwa Kuna mtu naongea naye hapa ametumika for 7 years, anakuja kupewa mtu ambaye sio wa kwake.
perfect, yule unayemsubiri, yule uliyemwombea, yule ambaye ulimtumikia.
Leo tutakwenda kufanya maombi, na baada ya maombi ya leo tukiomba
kwa nguvu, kwa kumaanisha, kwa bidii,
leo sio kesho. Kuna mtu ghafla atakata simu haongei na wewe. Kuna mtu, ngoja wewe, ngoja. Kuna mtu ghafla hataongea na wewe. Kuna mtu ghafla anakuambia leo tuachane. Sasa usianze kusema, jamani, huyu Pastor Boneka mbona amekosa maombi? Huyu kaka tena anataka kuongea na mimi. Jamani. Jua kabisa wewe ulikuwa umebeba roho ya nani?
Maana yake huyu sasa aondoke.
Afanyaje? Aondoke. Halafu aje mwenye akili kichwani. Aje mwenye akili. Yesu na hela. Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Hii kitu roho ya Labani, ngoja nikwambie, imewatesa wengi hapa. Mnateseka roho ya Labani wengine. I want you to, sitaki tu uwe excited, jiulize, jitafakari. Hii spirit imetoka wapi? Imetoka wapi? Umesha, yani hapo ulipo tayari una watoto wanne, kila mtu na baba yake. Na sasa hivi unakaribia kupata mimba nyingine ya baba watano. For how long? Umeshazaa na watoto wa kike watatu, wanawake watatu tofauti. Na sasa hivi umepata mwingine unataka kumzalisha. For how long? It's a Labanic spirit.
Maana yake hii ni spirit inayo operate kutoka upande wa kwenu. It's either your mother's side or your father's side. Hatutajali imetokea upande gani. Hatutajali imetokea upande gani. Iwe ni upande wa baba yako, iwe ni upande wa mama yako. Hapa kuna watu wananielewa vizuri. Iwe ni upande wa baba yako, iwe ni upande wa mama yako. Say my father, my father. Kila roho ya Labani catch fire. Am I communicating here? Kokote unakotizama, hili ni kanisa la ECG Dar es Salaam. Ni kanisa ambalo liko chini ya upako wa baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Shepherd Bushiri. Naye mimi nakuhudumia hapa ni mtumishi wa Mungu Pastor Boneka Boneka, ambaye kwa neema na kibali, kwa maelekezo ya mwangalizi wa makanisa ya ECG Tanzania Apostle Mtalema Dionisi, amenipa kibali kuwahudumia watu hawa. Nao naomba unisikilize dada yangu, kaka yangu ambaye unatizama kwa njia ya mtandao. Haijalishi uko wapi, haijalishi unapitia nini. Hii roho ya Labani ambayo tunaiomba hapa, distance is not a barrier. Wewe pia unakwenda kufunguliwa. Connect kwenye haya maombi. Pokea, jiungamanishe, omba. Na kama unaweza kutuma sadaka, unaweza kutumia pia kwenye namba zinapita chini hapo. Mwambie Mungu, nahitaji hii roho ya Labani niachie. Na nataka nikuhakikishie kabisa utashuhudia kwamba kupitia haya maombi Mungu amekwenda kutenda kitu kipya kwenye maisha yako. Namba 3, sema ehe. Nakaribia kumaliza. Namba 3, roho ya Labani inashughulika kwenye mikataba feki. Mlichokubaliana mfanye sicho ambacho kinakuja kufanyika. Walikubaliana vizuri, wakaingia mkataba, lakini at the end of the day mtu mmoja ame breach ule mkataba. Kuna wakati fulani tuliwahi kusikia kesi fulani ya mchezaji fulani aliingia mkataba na timu fulani, akasema mimi sijaingia kwenye huo mkataba na hiyo kitu na hiyo timu, sitaki kumtaja huyo mtu, timu fulani, nchi fulani ya Ujerumani na nchi nyingine ya Kenya hapo. Wakawa na mgogoro na yule mchezaji, akasema tumeshamsajili huyu miaka 2 na hela tumempa. Akasema mimi sijaingia mkataba nao hao watu, mkataba nilioingia nao mwanzoni umekwisha na nimeshawatumikia, tumemalizana. Sasa hizi mimi sina mkataba nao. Huo mkataba mwingine unazungumza wa wapi? Wale wakawa wanang'ang'ania, wakaenda. Yule mchezaji anasema mimi sina mkataba nao. Ile timu ilikuwa imebeba roho ya nani? Ya Labani. Kutoka wapi? Gabon. Ila huyu akastuka mapema akasema no, siingie hapa. Wewe huu mkataba ni wa kwako, sio wa kwangu. Yakobo angeamua kureact pale. Angeamua kureact pale. Akasema no, I don't want. Mimi sikufanya hivi. Lakini akasema hapa havitendeki kwetu hivi. Lazima utulie hapa. Akakaa pale. Mkataba fake. Mkataba umekubali tuingie hivi. Mwishoni unataka kufanya hivi, unaambiwa haiko hivyo, iko hivi. Na ukija kusoma unaona mweka hapo, kumbe ni kweli unatumika. Number 4, roho ya Labani ni sheria zilizotungwa kubadilisha maisha ya watu, kutesa maisha ya watu. Akasema hapa kwetu Padani haramu, hapa kwetu havitendeki hivi, havitendeki hivi. Hapa mkubwa anaolewa kwanza kabla ya mdogo. Kwa namba 1, umeshanipa mke ambaye sio wa kwangu. Namba 2, umebreach mkataba. Namba 3, umenipa mke ambaye sio wa kwangu. Namba 4, unanifunga kwa kutumia sheria. Unanifunga kwa kutumia nini? Sheria. Kwa kuna sheria ambazo zimetungwa maalum kwa ajili ya kuwabadilishia watu hatima zao. Kuna sheria ambazo zimewekwa ili kuwaweka watu in bond. Tutabadilisha sheria.
Nasema tutabadilisha sheria.
Kuna watu mlitakiwa mwe mnamtumikia Mungu by now, ila kuna sheria imewekwa kwamba kwetu hakuna mtu anatakiwa kuokoka, kwetu hakuna mtu anatakiwa kuwa mchungaji. Leo tutabadilisha. Kuna sheria imewekwa kwamba kwetu sisi lazima watu wafe kwa ugonjwa wa kisukari. Leo tutabadilisha. Waliokufa wamekufa, sio wewe. Waliokufa wamekufa, sio wewe. Are we together, church? And I want to assure you, my brother and my sister, tukiomba kwa kuamini, tukiomba kwa imani leo, na nitakuwekea mkono leo. Leo nimejiandaa, na usiwe una haraka, unaenda wapi? Na kwa nini tunaombea kanisani? Sema ehe. Kanisani ni sehemu ambako Mungu ameruhusu mambo yatendeke, ameruhusu mambo yabadilike, ameruhusu vitu vianzishe upya, ameruhusu watu wapokee uponyaji. Na ndio maana, halo, wakati Yesu yuko msalabani anauawa, anapigwa na wale maskari, akiwa pale msalabani ameshatundikwa, maandiko yanasema akapaza sauti yake akasema, Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu Mungu wangu mbona umeniacha?
Niacha. And then when nikasoma lile andiko nikaanza kujiuliza, kwa nini Mungu amemwacha Yesu ambake wakati kote ambako Yesu amehubiri anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Wakati Yesu anajielezea kwa watu wengine, kwa Mafarisayo na waandishi, anasema mimi sizifanyi kazi haya kwa mapenzi yangu, bali za yeye aliyenituma. Lakini huu wakati ambako Yesu anamhitaji Mungu ambaye ni baba yake, Mungu hakumuitikia. Then niliposoma lile andiko, the Holy Spirit akaanza kusema na mimi. Huu ulikuwa ni wakati ambao Yesu yuko msalabani. Huu ulikuwa ni wakati ambao Yesu anamuita Mungu, Mungu ambaye ni baba yake akumgeukia. Yesu akaita Baba, Baba hakugeuka. Baba, Baba hakuitika. Baba, Baba hakuitika. Baba, Baba hakuitika. Maandiko maana yake nini? Maana yake wakati yuko msalabani pale inawakilisha Yesu ulikuwa ni wakati wake wa kufunga ndoa na kanisa. Na wakati wa kufunga ndoa na kanisa, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2, kwa jinsi hii mwanamume atawaacha wazazi wake, baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake. Kwa hiyo Mungu ambaye aliweka sheria, aliweka taratibu ya ndoa, alijua kabisa mimi nimeweka hii sheria, sio wa kwanza kuivunja. Maandiko yanasema Mungu akageuza mgongo, hakumsikia, akasema wewe endelea na ndoa yako hiyo, funga ndoa yako hiyo. Kwa hiyo Mungu alifahamu kanuni ya ndoa kwanza, kwa akasema wewe na kuruhusu wewe funga ndoa yako, mimi baba sitaki kuingilia ndoa yako. Maandiko yanasema Yesu akafunga ndoa na kanisa. Ndio maana mimi na wewe tumeokoka, tumeolewa na Kristo, na ndio maana tunapokwenda kuomba ikayaba.
Am I talking to somebody here?
Mungu anafahamu kanuni ya ndoa. Alijua ni wakati wake wa Yesu kufunga ndoa na kanisa. Mimi na wewe ni mabibi harusi. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo kulikuwa kuna wanawali 10, watano wenye hekima na watano wasiokuwa na busara. Hawa watu watano, maandiko yanasema alipokuja bwana harusi, wakaanza kusikia vigelegele, wakasikia shangwe. Wale watu wakiwa na mafuta yao wanakwenda wakasema, mafuta yetu yameisha hapa, mtuongeze. Wengine walibeba mafuta ya ziada, wengine hawakubeba mafuta ya ziada. Hawa wenye mafuta ya ziada waliokuwa nayo ndani, ilo baia, haya mafuta waliokuwa nayo ziada ndani, ilipofika wakati wa bwana harusi amekuja, ambaye ni Jesus, amefika. Maandiko yanasema hawa wenye mafuta wakamuona Kristo. Maana yake walivumilia mpaka mwisho. Walikuwa na nguvu ya maombi, walikuwa na nguvu ya kupambana, walikuwa na nguvu ya kusubiri. Ila hawa wengine walikuwa na mafuta, lakini mafuta yao hayakuwatosha. Je, walikuwa nje ya kanisa? Walikuwa ndani ya kanisa, lakini mafuta yao hayakuwatosha. Leo haijalishi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
wakati Kristo anakuja siku ya leo kuondoa roho ya Labani kwenye maisha yako, wakati Kristo anakuja siku ya leo kuondoa roho ya Labani kwenye maisha yako, pokea nguvu ya mafuta. Mafuta yako yaongezeke, mafuta yako yaongezeke, mafuta yako yaongezeke, mafuta yako yaongezeke, mafuta yako yaongezeke. Mtu mmoja aseme I receive it.
Kuna mtu naongea naye hapa? Mungu akageuza shingo, hakuongea na Yesu, kwa sababu wakati wa ndoa Mungu anajua kanuni ya ndoa. Sasa ameiweka yeye, hakumuitikia mwanae. Ni wakati gani ambako Yesu amemuita Mungu anafanya kazi zake hakumuitikia? Ila huu wakati Yesu anafunga ndoa na kanisa, hakutokea pale. Soma Biblia yako ielewe. Me and you, we are married to Jesus. And leo hii roho ya Labani, dada yangu nisikilize, kaka yangu ambao uko hapa, probably umeshaomba, wengine mnafikia kwenye hali za magonjwa, wengine mnapitia kwenye hali ambazo mnakata tamaa. Mimi nakwambia Pastor Boneka leo sijajileta mwenyewe, nimeletwa hapa chini ya upako baba yangu wa Kiroho Major One na mwangalizi wetu makanisa ya Tanzania. I want to assure you, kwa lile neno ambalo ameniambia, akaniambia nenda kadini na roho ya Labani. Leo roho ya Labani
tutaikata.
Niende wapi?
Nasema tutaikata. Nasema tutaikata. Na baada ya kuikata utakuja hapa na ushuhuda. Utakuja hapa na ushuhuda. Utakuja hapa na ushuhuda. Ushuhuda utakufuata kulia na kushoto, mbele na nyuma, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Mtu mmoja aseme I receive it.
Leo tutakata minyororo yote ya roho ya Labani. Labani is a spirit. It's a system. Watu mna operate under. Check on your life. Unavyoishi, unayoyapitia, unavyoishi, unayoishi. Roho ya Labani inawakilisha pia laana za watu ndugu kutembea na mwanamke mmoja au mume mmoja. Roho ya Labani inawakilisha kuna watu ambao kwenye familia zao unakuta mtu huyu mume wake alivyokufa akalisiwa na huyu, mke wake alivyokufa akalisiwa na huyu. Hiyo spirit ina operate mpaka leo. You get surprised in certain family. Mwanamume mmoja ametembea na ndugu watatu, mwanamke mmoja ametembea na ndugu wanne, wawili kwenye familia fulani. Am I talking here? That's how the spirit of Laban operates.
But tutashirika nayo leo kwa jina la Yesu.
We are going to change leo kwa jina la Yesu. And we are going to pray leo in the name of Jesus. Your spirit is going to be revived.
Na nakuhakikishia Jumapili ijayo,
Jumapili ijayo
tutasikiliza shuhuda hapa. Jumapili ijayo
utakuja hapa na ushuhuda. Sema I receive it.
Mwamshe huyu. Kuna mtu naongea naye hapa? Namtabiria mama mmoja upande huu. Namtabiria mama mmoja upande huu. Namtabiria mama mmoja upande huu. Ikiwa kuna roho ya Labani imetumika kwenye maisha yako, ikiwa kuna roho ya Labani imeshika maisha yako, ninatabiri nikiwa huu upande, na nyinyi mliosimama,
nawatabiria, nawatabiria roho yoyote ya Labani iliyobadilisha maisha yako, iliyokuweka kwenye mateso, natamka kubadilika kwa jina la Yesu. Natamka kubadilika kwa jina la Yesu. Naibatilisha kwa jina la Yesu. Naibatilisha kwa jina la Yesu. Naibatilisha kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme I receive.
Ukiwa umekaa hapa katikati,
natamka upande huu kwa wanaume mlioko huku na wanaume mlioko huku na wanaume mlioko katikati hapa, yeyote aliyekubadilishia hatima yako, sema nabatilisha leo. Sema nabatilisha leo. Sema nabatilisha leo.
Get. Uko tayari kwa ajili ya kuomba? Mtingishe jirani yako. Uko tayari kwa ajili ya kuomba? Mtingishe, mwambie uko tayari kwa ajili ya kuomba. Lastly, I want you to wake up. I want you to wake up. Usiwe Mkristo hapo tunahubiri, tunakufundisha, tunakuombea, alafu kesho mambo ni yale yale. Some of you roho za Labani zimewafuata mpaka makanisani. Uko nayo kanisani hapa. Una miaka 2 kanisani, una miaka 3 kanisani hapa. Kazi yako wewe, huku una dada huyu, huku una kaka huyu, huku una dada huyu. Roho ya Labani imekufuata mpaka kanisani. Amekuwa na wewe huyo kaka muda wote, na wakati uko na wewe wala hana hata mpango kuoa, anapiga mahesabu ya mtu mwingine. You know exactly. You know exactly. Hautamuoa huyo dada, unajua. Unajua kabisa, yani unajijua ndani ya moyo wako, unajijua kabisa. Mimi na huyu hapana. Na umemweka hapo dada wa watu, unamtumia. Na ukija hapa kanisani umefuta mdomo kana kwamba hauna dhambi. Umetulia. Ila ndani ya moyo wako unajua huna. Ukikaa na marafiki zako unamwongea vibaya huyu dada. Mimi niko naye tu, niko naye tu, namchuna, niko naye tu. Mimi sina issue naye, sina mpango naye, niko naye tu. 1 year, 2 year, 3 years. Na wewe dada umekaa tu hapa. Hey, hey, wa kwangu huyo, wa kwangu huyo, wa kwangu huyo, wa kwangu huyo, wa kwangu huyo. Kwa kuna wengine hapa mmebeba roho za Labani, wewe mwenyewe uko ndani ya kanisa. Usiname niangalie. Baba nimekuwa mweusi sana kwa sababu ya baridi Kilimanjaro. Ngoja nisimame hapo niangalie. Hapa kila mtu ananiona. Sema nakuona Pastor Boneka. Mna wengine mnaumiza watu hapa. That's why unashangaa wengine hawarudi kanisani. No matter what unamwombea unafanya nini, they don't want to come back to church kwa sababu aliyemuumiza yuko ndani ya kanisa. Kwa hiyo unapozungumzia roho ya Labani usifikiri mtu mwingine anazungumza, ni wewe mwenyewe. Ujitafakari. Wangapi wamerudi nyuma? Wangapi wamerudi duniani? Wangapi wamerudi kwenye dhambi kwa sababu yako? Wangapi? Wangapi? Wangapi mko hapa? Wangapi wameacha kanisa, wamerudi mtaani, wanaishi maisha ya dhambi? Wangapi? Kama wengine source ni wewe mwenyewe hapo ndani. Halafu hao wanawatoa watu, wenyewe hawatokagi. Wenyewe wapo. Wapo. Wametulia, amebeba lilo lake la Labani hapa. Limetulia, limetengeneza msingi. Na tena sio nyumba ya kawaida, gorofa. Yuko hapa. Natamani mtu mmoja nielewe leo napokaribia kumaliza maombi yangu hapa dakika 5 zilizobaki. Watu wa ECG Dar es Salaam, I want you to understand this. For how long are you going to live like that? For how long utaishi hivyo? Utaishi hivyo. Utaishi. Na unakumbuka, unafahamu Lea na Rachel waliingia kwenye mgogoro. Waliingia kwenye mgogoro kwa sababu ya nani? Ya Yakobo. Akasema usimenichukulia mume wangu wewe. Akamwambia kama unataka basi chukua hizi tunguja. Akampa tunguja. Ndio akamwambia nenda kaingie huko. Kwa kulikuwa kuna ugomvi. Kuna watu hapa they in church wamebeba roho ya Labani. They are in the same church. They are here lakini hawaongei. Yaani akimwona fulani ametokea huku, yeye anapita huku. Akimwona fulani amekaa hapa, yeye anakaa huku. Am I talking here? Church, am I talking here? The spirit of Laban, wengine it is ina operate mpaka ndani ya makanisa. Inagombanisha watu. Be very careful. This is the holy place. Umekuja hapa kuabudu, sio kumama ya kudima mwingi. Helelele, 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 helelele. Imeondoa watu makanisani na wenyewe wako hapa. Wanajiita wenyewe ndio wenyewe. Sisi tuko hapa. Wewe umekuja juzi, tuko hapa sisi.
Wametuna. It is in the church, wengine ina operate ndani ya kanisa, fulani na fulani hawaongei. Halafu hapa mchungaji anasema na I decree and declare, pokea baraka zako, pokea kuinuliwa bila hata uoga. Unaona li mwanaume linainuka, I receive. Unaona dada fulani anasema I receive. What are you receiving? Church, as I'm about to finish. Church, as I'm about to finish, mchana wa leo, sometimes pengine hiyo roho imetumika kwako mwenyewe kujitambua kwa namna yoyote ile.
Inataka haitaki. Mtu mmoja aseme catch fire.
Ongeza makofi yako, ongeza makofi yako kwa Yesu. Maandiko yanasema ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Karabadi. Nilipue nisilipue? Maandiko yanasema ikawa Raheli, pamoja na yote Labani ulionitendea, umenipa mke ambaye sikumtaka mimi, umenipa Lea, nimevumilia, amezaa kina Rubeni, amezaa kina Simeoni, amezaa sio kina nani. Hapa huu wakati huu maandiko yanasema ikawa Raheli alipojifungua Yusufu, ndiko Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwenye nchi yangu na watu wangu. Kwa nini hakumwambia baada tu ya kumwoa? Kwa nini hakumwambia baada tu ya Raheli kuingia kwa Yakobo kabla hajazaa? Kwa nini amesubiri kumwambia wakati amemzaa Yusufu? Kwa sababu tafsiri ya jina Yusufu, tafsiri ya neno ya Yusufu, maana yake Mungu ameniongeza. God has increased me. Kwa hiyo Mungu alimuongeza Yakobo kuwa na ujasiri wa kumconfront Labani. Mungu alimuongeza Yakobo akawa na uwezo wa kumconfront Labani ambaye alikuwa anamuogopa, ambaye alikuwa anaogopa kumwambia anataka kuondoka. Ila Mungu alipomuongeza, alipompa Yusufu, akamwambia Labani,
niruhusu niondoke. Ni kitu gani? Yusufu alipozaliwa,
maana yake the Lord has increased me. The Lord has increased me. Maana yake kama nilikuwa namuogopa Labani,
hofu imeondoka. Kama nilikuwa namkopa Labani, hofu imeondoka. Akamwambia nahitaji uniruhusu niondoke.
Wengine mnaogopa kwa confront roho za Labani kwa sababu Labani huyo ndio mtu ambaye anakulipia kodi ya nyumba. Ila amekuweka chini. Unatumika chini hapo. Roho ya Labani imekaa hapo. Unaogopa, mwingine unafunga, unaomba, helelele, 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 helele. Ila ukimwona akitokea Labani hivi, unakwepa. Unaogopa. Unaogopa. Kwa nini? Yusufu alikuwa hajazaliwa.
Yusufu alikuwa hajazaliwa. Baada ya Yusufu kuzaliwa, the Bible says Yakobo akamwambia Labani,
nipe wake zangu, mali zangu, niende kwetu. Leo kila mtu anakwao hapa. Hapo nazungumzia kwako, sizungumzii Kimara, sizungumzii Mbezi, sizungumzii Tabata. Kwako manake mahali kwenye hatima yako.
Mahali kwenye hatima yako.
Hatima yako unaipata. Yusufu ameshazaliwa. God has increased you. God has increased you. Na ndio maana nikisoma the Bible kuna kitu kinanichanganya kuhusu Yusufu. Sema ehe. Sema ehe. The Bible says ukimsoma Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo 37, maandiko yanasema alipokuwa ni mtoto ambaye ni mtoto wa Yakobo, baada ya kuanza kuota ndoto, maandiko yanasema ndugu zake wakapanga kumuua, lakini baadaye wakasema tusimuue, tumfanyeje? Tumuuze. Lakini kabla ya kufanya yote hayo, sema ehe. Sema ehe. Maandiko yanasema walimchukua Yusufu wakamweka kwenye shimo. Halo? Walipomweka kwenye shimo Yusufu, baadaye wakasema tusimuue. Baadaye wakawaona wa Ishmael wanapita, wakasema bora tumuuze mtu huyu, tusimuue. And then nikajiuliza maswali, kwa nini walianza kumweka kwenye shimo? Kwa sababu Yusufu, God has increased me. Mbegu inapopandwa ikizama chini huwa inaota.
Ikiwa chini huwa inaota, na ikishaota manake inazaa. Kwa maandiko yanasema hawa watu wakamtoa kwenye shimo. Kwenye shimo manake ni wao wenyewe walimpanda. Walimpanda wakamweka kwenye shimo. Walipomtoa kwenye shimo, ukishalima, ukishafanya kitu chako, kinachofuata ni kuuza bidhaa zako. Na bidhaa zako unauza kwa wateja wako. Mtu ambaye yuko slow kunielewa hawezi kunielewa hapa. The Bible says wakamchukua wakamuuza. Aliyekuja kumnunua Yusufu ni nani? Alikuja kumnunua mtu Yusufu ni wale watu wanaonunua wanadamu. Kwa hiyo mbegu ilikuwa imeshachipua, inastahili kwenda kuuzwa. Kwa waliokuja pale hawakuja kununua wanaonunua wanyama. Waliopita pale hawakupita watu wanaokuja kununua mboga. Hawakupita watu wanaokuja kununua magari. Hawakupita watu wanaokuja kununua ngamia. Walipita watu wanaokuja kununua watu.
Kwa hiyo walimtoa kwenye shimo, wakamwambia tunakuuza.
Hawakujua walipomtoa kwenye shimo, alipokuwa ndani ya shimo aliota mizizi. Ndani ya shimo watu hawakuoni. Ndani ya shimo watu wanakusahau. Ndani ya shimo hakuna sehemu ya furaha. Ndani ya shimo hakuna hewa.
Aliteseka kule, akajifunza kuvumilia.
Na ndio maana alipochukuliwa aliuzwa kwa mtu ambaye ni askari. Akakaa kwake ili ajifunze. Kukaa nyumbani kwa askari sio rahisi. Haikuishia hapo. Ili kuprove maisha yake ya kukaa kwenye shimo, akatolewa kwa Yusufu, kwa Potifa, akaenda gerezani. Ilikuwa ile roho ya kuuzwa. Alishazoea kukaa shimoni. Kwa gerezani hakuogopa. Gerezani alishazoea, akasema mimi nitakaa tu. Nilishakaa kwenye shimo. Haya ni mambo ya kawaida. Maandiko yanasema alipotoka pale gerezani, alienda kwenye jumba la mfalme.
Leo mimi Pastor Boneka. Leo mimi Pastor Boneka, chini ya mafuta baba yangu Moja Wani, shimo la aina yoyote, roho yote ya Labani iliyokukamata, iliyokufunga, iliyokufunga, roho yote ya Labani, roho yote ya Labani iliyokufunga, iliyokukamata, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka.
Kati walimweka kwenye shimo, wakafikiri wamemuua, kumbe walikuwa wanamtengenezea destiny yake. Walimpanda kwenye shimo. Mbegu yoyote ili ikue lazima ipandwe chini, na huwezi kupanda mbegu bila kuweka shimo. Chimba shimo unaweka. Kwa walimchukua Yusufu wakamweka kwenye shimo, akasema ngoja tuipande, pasipo wao kujua kumbe wanaipanda mbegu. Ghafla wakatokea wanunuzi wa ile mbegu, ikakuwa wakainunua, twenzetu. Na haikununuliwa na mtu mwingine, ilinunuliwa na mtu ambaye anajua kudili na watu wanaotoka kwenye mashimo.
Yes.
Aliyekuweka kwenye shimo, roho ya Labani ilipokufunga,
leo inakuachia by fire by force.
Wangapi wako tayari kwa ajili ya kuomba? Wangapi wako tayari kwa ajili ya kuomba? Wangapi wako tayari kwa ajili ya kuomba? Mwingine anawaza, kwa hiyo Labani yule akiondoka ndaishije? Utaishi. Unajua roho ya Labani inakutisha kwamba bila yenyewe hauwezi utaishi.
Wewe unayeamini sema I receive. Wewe unayeamini sema I receive.
Uko tayari? Uko tayari kwa ajili ya kuomba?
Stand up on your feet.
I want you to speak in tongues.
Zika pala katala bala bala katibebe. Shike papata. Zipetelebe shintelebeleba. Zipeketelebele mandelebosh. Reko sisi kishiketeleba. Itala bala kadia supe. Ishakatala bala dia supe ebeleba. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. And everybody say amen. Clap your hands for Jesus, somebody.
Nataka uwe na hasira ya Roho Mtakatifu ndani yako. Wewe wayajua maisha yako, wayajua mambo unayoyapitia. Wakati wowote ambako Mungu anaruhusu jambo ulisikie makanisani, maana yake ni wakati wako kutoka kwenye huo utumwa. Maana yake ni wakati wako kufunguliwa. Nataka unyoshe mkono wako wa kuume juu kwa hasira sana.
Kisha sema my father, my father.
Sauti yako unajisikia mwenyewe. Nataka uongeze kwa nguvu. Huyu shetani tumalizane naye, huyu Labani tumalizane naye leo.
Raise up your right and say my father, my father. Mungu wa baba yangu Major One. Roho ya Labani, roho ya Labani iliyoniweka kwenye kifungo, iliyoniweka kwenye kifungo, sema Bwana Yesu, mchana wa leo kwa jina la Yesu, wewe roho, wewe roho, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Prayer. Chatama, chatama, chatama. Wewe roho ya Labani uliyeniweka kwenye kifungo, kwenye kifungo, siwezi kutoka, kwa jina la Yesu napoweka mikono yangu pamoja, catch fire, catch fire, catch fire, Weka mikono pamoja, prayer.
fire. Karabashataya dabaragabahadeba. Ongeza makofi yako zaidi hapo, zaidi hapo, zaidi hapo. Kila roho ya Labani, roho ya Labani, roho ya Labani, roho ya Labani, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Warabashataya dabaraga rabayabakayaba shanosa yabo. Wapi umejificha? Wapi umeketi? Wapi uliko? Katika jina la Yesu na kuichia kwa jina la Bwana majeshi. Wewe roho ya Labani, popote ulipo, roho ya Labani, popote ulipokamata, umekamata biashara, umekamata uchumi, umekamata afya, kila eneo, kila sehemu, kila sehemu, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Hatutanyamaza, hatutakaa kimya. Wewe roho ya Labani, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Endelea kukazana, endelea kupambana, endelea kuomba, usikae kimya. Inaondoka, inaachia, inaachia. Right now, right now, right now, right now. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Horrible shata. Ragadadadadasodo. Rikabayabayaba. Masoroboshia. Harabasoto. Ribaya baya bahate. Rakatayadaba. Ranayashata. Ribosoyo. Rebasa. Refra. Hepanago. Reblomoshia. Rakadayaba. Ragadabagaya. Haragabayaba. Masorobobo. Endelea kuweka makofi yako. Endelea kuomba zaidi. Endelea kuomba zaidi. Usikae kimya. Usisubae, usishangae shangae. Roho ya Labani inaachia. Roho ya Labani inaachia. Masufaya. Marabashata. Haraboshia. Haraboshia. Karaba. Ramos. Rebosaya. Ramashata. Ragaba. Pambana zaidi. Chochea zaidi. Pambana zaidi. Chochea zaidi. Yes. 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 Something happen right now. Something happen right now. Rabashata yadara. Ragabagaba. Janasorobo. Shemaha. Rigaba. Rasotoba. Ragabaraga. Hezofanizo. Jamaso. Regebragada. Janasara. Heragada. Hiyo roho ya kutumikishwa hauoni faida. Hiyo roho ya kutumikishwa hauoni masilahi. Hiyo roho ya kutumikishwa hauoni faida. Inaachia sasa, inaachia ndani yako, inakaa mbali nawe, inakaa mbali nawe. Right now, right now, right now. Endelea kuomba zaidi, changamka zaidi. Come on.
In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Wewe mwenye amina kubwa na Mungu asikie maombi yako.
Wewe mwenye amina kubwa, Mungu asikie maombi yako. Mtu mmoja aseme amen.